Mtazamaji wa Bongo5, tumekutana na Queen Darleen. Huyu ni queen pekee ndani ya WCB kama unavyojua. Mambo vipi Queen Darleen?
Safi za kwako?
Kwema kabisa. Tupo kwenye usiku wa Maromboso hapa.
Naam.
Unamzungumziaje Maromboso mnavyomkaribisha WCB?
Tumekaa naye, anatujua, tunamjua, tunajuana. Kwa hiyo mimi na imani kwamba kazi nzuri tu atatoa na atafanya vitu vizuri vile vile. Kwa hiyo hii inatupa imani tuzidi kutafuta vipaji vipya, tuzidi kukua zaidi, sio ndani tu, nje, tutafute masoko tofauti tofauti. Hii inakuwa challenge pale mnapokuwa wengi, inabidi wote mfanye vizuri. Katika kufanya vizuri wote inabidi muhaso. Katika kuhaso mshirikiane na upendo uwepo. Kwa hiyo ile inatujenga na tunajihisi kama tumezaliwa baba mmoja mama mmoja pia. Naam.
Umekaa na Maromboso kwa muda mrefu. Kwa muda gani mmekaa naye kabla ya kusaini?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yes.
Okay. Wakati mko naye na Maromboso kuna tetesi zilitoka kwamba uko naye kimapenzi.
Sio kweli.
Kabisa.
Nishakwambia sio kweli.
Ila taarifa uzisikia mtandaoni.
Sio kweli.
Zilikuumiza kwa namna yoyote?
Sio kweli.
Hazikuumiza.
Sio kweli.
Okay, kwa upande wa Queen Darleen binafsi, kuna project gani inakuja kwa upande wako?
Naam?
Kwa upande wako kuna project gani zinakuja sasa?
Project zinakuja nyingi tu. Subira waga tunatoka kwa zamu kama watu wanavyojua. Kwa hiyo time yangu ikifika pia wataona mazuri ya kwangu.
Ukiangalia kabla kusaini, kabla hujawa WCB na sasa hivi ulivyo, unaonaje hali ya mziki ukiufanya official kabisa na tofauti ulivyokuwa nje?
Utofauti upo mkubwa sana. Unajua mwanzo unapofanya kazi unakuwa una hustle kuhangaika wewe mwenyewe kwa kila kitu. Lakini mwisho wa siku sasa hivi ni kila kitu management. Wewe kazi yako ni studio tu, kufanya kazi na kuisikiliza na management kukubali na kazi itoke.
Ndio tofauti. Nini unalipi kwa mashabiki wako kwa ujumla?
Napenda waendelee kunisupport kwa sababu bila wao siwezi kuwa mimi. Imani yangu kubwa kutoka kwao.
Asante sana.
Asante na wewe.